Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongozo huu, tutaanza kwa kuangalia baadhi ya dalili zinazoweza kuashiria tatizo la spika kwenye Lenovo Yoga yako. Mara nyingi, watumiaji wanaweza kugundua kuwa hakuna kelele inayotolewa au sauti inakuwa hafifu. Kwanza, hakikisha kwamba spika zimetambulika na mfumo. Tafuta ikoni ya sauti kwenye kona ya chini kushoto ya skrini yako. Ikiwa ikoni ina alama ya T, ina maana kwamba spika hazijatambulika. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure. Hii inaweza kufanywa kwa kuangalia mipangilio ya sauti. Nenda kwenye mipangilio na uchague sauti. Hakikisha kuwa spika za ndani zimeshindikana na hazijazimwe. Pia, jaribu kuunganisha vifaa vingine kama vile masikio ya kawaida ili kuangalia kama tatizo linahusiana na spika au mfumo mzima. Ikiwa tatizo linaendelea, hatua inayofuata ni kuangalia kuwa madereva wa sauti wako sawa. Tembelea tovuti rasmi ya Lenovo na pakua madereva ya sauti ya hivi punde. Wakati wa ufungaji, hakikisha kuwa unafuata maelekezo kwa makini ili kuepuka matatizo mengine. Ikiwa bado unapata matatizo, unaweza kujaribu kufanya reset ya mfumo wa sauti. Hii inaweza kufanywa kwa kuenda kwenye mipangilio, kuchagua sauti, kisha bonyeza reset. Hii itarejesha mipangilio ya sauti kuwa ya awali. Iwapo unashindwa kutatua tatizo mwenyewe, ni vyema kuwasiliana na huduma ya wateja ya Lenovo. Wanaweza kukupa msaada zaidi na hata kutoa huduma ya kuchukua nyumbani. Hii itakusaidia kupunguza usumbufu wa kusafiri hadi dukani. Pia, ni muhimu kuuliza juu ya bei za ukarabati kabla ya kuamua. Hii itakusaidia kufahamu gharama zinazohusika na huduma hiyo. Kumbuka, wakati wa ukarabati, unapaswa kuangalia kama kuna udhamini wa bidhaa. Ikiwa Lenovo Yoga yako bado iko chini ya udhamini, huduma nyingi zinaweza kufanywa bure. Hii ni faida kubwa kwani itakusaidia kuokoa pesa. Baada ya kutekeleza hatua zote hizi, angalia tena spika zako. Ikiwa bado unakumbana na matatizo, ni ishara kwamba huenda kuna tatizo kubwa zaidi ambalo linahitaji ufunguo wa kitaalamu. Hivyo, usisite kufuata hatua hizi kwa makini ili kuhakikisha unapata suluhisho la haraka na sahihi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.